Eti?
William Ruto.
Eti rudia tena.
William Ruto amesema Riggy G ataaibika sana. Sababu William Ruto anabadilisha hii Kenya na itakuwa Kenya mpya.
Kitu ya kwanza William Ruto anaibadilisha kwa sababu ukiona watu saa hii wameogopa. Hiyo ni kitu ya kwanza, William Ruto amefanya mabadiliko. Kitu ya pili amefanya mabadiliko kutoa NHIF akaleta SHA ikakuwa yake. Hiyo bado ni mabadiliko. So mabadiliko ingine amekuja akasema mlima ati Kiambu haitakuwa kwa mlima, ataifanya region kivya. Hiyo bado ni mabadiliko. So hiyo si kitu ya kututisha, kwa sababu kama ni mabadiliko ingine, sio ni mabadiliko ingine William Ruto anaweza kuwa akifanya kwa hii Kenya, kwa sababu tangu alipoingia alianza kusema hivi ati tamu ya kwanza akaulizwa, unakumbuka akihojiwa Mount Kenya, ni nini ushawahi fanya kwa serikali tangu uingie? Yes, unakumbuka mwaka wa kwanza ni kufagia fagia serikali hii mzee. Akaulizwa na mwaka wa pili ulikuwa unafanya nini? Sasa kuna watu sasa walikuwa wanataka kufanya kazi yangu. So William Ruto, hiyo ndio kitu tu kumuimpeach Gachagua, ndio tumeona kitu ya maana tu umefanya hapa, na si ya maana we mwenyewe ulifanya kujitia kidole, kwa sababu saa hii William Ruto, ile mabadiliko utakayoona wewe ndio utawaona kwa 2027. Ukishindwa utapitia wapi? Saa hiyo ni kukuwinda, tunakuwinda ndio tukutume pale tulisema Kamete uozee hapo, tutakuwa tunaona hizo mali yako umeiba.
Niko na swali.
Aha.